E bana, movie inaanzia nyumbani kwa Manyanya ambapo yupo Violet. Oh yes, yuko Violet. Lakini Violet anaamka kama anaenda zake hivi kazini. Alafu Manyanya anamuuliza wife, vipi? Mke wake anamwambia bana, ambaye ndo Violet sasa, bana nimewahi, kuna sehemu kuna kamchongo fulani hivi nawahi. Oh yes. Lakini movie inaitwa Dunia. Oh yes, movie inaitwa Dunia. So Violet anamwambia Manyanya, bana, mimi nimesahau kabisa kukwambia nina mkutano fulani nawahi. Na mwisho wa siku Manyanya anavuta pumzi, anamwambia Violet, kwa nini? Mbona hujaniambia? Alafu umeamka vitu kama hivyo na yes. So kwenye hii movie Violet amesimama kama yule mwanamke ambaye anajali sana pesa, ni mtu wa commercial sana. Lakini Manyanya ambaye ni mume wake na Violet, yeye amesimama kama mtu fulani ambaye ni wa sheria, mwanasheria fulani. So anajaribu kuitreat ndoa yake katika misingi ambayo ni mizuri anayoamini, lakini Violet kutokana na usomi wake anaona kama Manyanya anamkandamiza hivi. So scene ya kwanza ndio hiyo. Hebu sikia hii nanili majibizano ya mwanzoni hapa kati ya Violet na Manyanya, afu nakuja kuendelea.
Kawaida. No, ni vikundi vya connection. Yani kule nakutana na mama wajasiriamali wanakuwa na madili tofauti tofauti, najuana na watu tofauti tofauti. Ndivyo unavyozidi kupata hela, au wewe unahisi huu mshahara tunaopata mwisho wa mwezi unatutosha? Sweetheart.
Okay. Nimeamka. Sijaoga. And what about breakfast?
Mume wangu. Jamani, Yesu unaandaa tu hapo, unachukua ite unabandika, inatumia hata dakika ngapi? Haya, kuhusu maji ya kuoga. Si maji yanatoka bombani jamani. Sweetheart. Toka lini mimi nikakuandalia maji ya kuoga? Eh? Yaani baada ya ushukuru Mungu hata umepata mwanamke smart, wewe unapambana huku nikichukua za kwako na za kwangu tukichanganya. Huo uogopi.
Manyanya alikuwa anashangaa sana Violet kwa nini anakuwa hivyo, kwa sababu yeye anamuuliza nimeamka sijaoga, lakini bado breakfast sielewi, what about breakfast? Alichomjibu Violet kwa dada zetu hawa siku hizi bwana, anamwambia mume wangu, jamani, kama ni breakfast si unaweza tu kuandaa hapo tu chap. Nakumbuka muda huo ni mke na mume, alafu mke jukumu lake kuhakikisha kwamba mume anapata breakfast, let's say anaenda kazini na vitu kama hivyo. Lakini majibu ya Violet anamwambia Manyanya, da, kuhusiana na breakfast, chai au sio? Si unaweza tu kuandaa hapo, unachukua jagi unachemsha na vitu kama hivyo. Hii ni Dunia bana, episode ya kwanza niliacha isogea, alafu nikuletee hii recap. So mwisho wa siku Violet anaondoka, Manyanya anasema sawa, hakuna shida. Lakini Manyanya kutokana na kwamba anaipenda sana familia yake, anaipenda sana ndoa yake na anajua misingi ya ndoa. Oh yes, lakini ukijumlisha kwamba ni mwanasheria, mwenetu aliamua kukaa kimya alafu akasikilizia kwamba nini ambacho kitatokea. Wazungu wanasema what next. Bas alimruhusu akaondoka. Lakini Manyanya ni moja kati ya watu ambao wanatumia elimu yake kubwa sana kutengeneza mazingira na afya ya ndoa yake. Hebu sikiliza hii hapa.
Na unatoka. Au umesahau kama sisi ni wanandoa? Well, sisi ni wanandoa. This is marriage. We should be together.
Mume wangu, tutapumzika sana. Yaani huoni hii chance ambayo hatujapata mtoto kwa sasa hivi tuanze sasa kutafuta hela? Eh? Wewe unahisi tu mimi naenda kwenye vikundi basi tu ni vikundi tu vya kawaida. No, ni vikundi vya connection. Yaani kule nakutana na mama wajasiriamali wanakuwa na madili tofauti tofauti, najuana na watu tofauti tofauti. Ndivyo unavyozidi kupata hela, au wewe unahisi huu mshahara tunaopata mwisho wa mwezi unatutosha? Sweetheart.
Bana, Violet ikabidi amuulize Manyanya, hivi unadhani hivi mshahara ambao tunaupata kila mwisho wa mwezi unatosha kweli? Mi kwanza nicheke kwa sababu wanakwambia walioko ndani ya ndoa wanatamani kutoka na walioko nje ya ndoa wanatamani kuingia. Bana, mimi naachia hapo recap, tumeanzia hapo kwenye scene ya kwanza kabisa ya Manyanya na mke wake Violet ambayo ndio wametufungulia recap hii. Hii ni Talent TV. Nitakuja kuendelea kwenye scene ya pili ambayo inamuonyesha nataka mfahamu ni nani. Anaitwa Matilda, hatari sana. So endelea kutune, endelea kusubscribe kama bado hujisubscribe, endelea kukaa na sisi. Scene ya kwanza hiyo katika episode ya kwanza, na hii ni recap. Langu jina Ali Swalehe, pale Instagram natumia Ali Swalehe. Bye bye.